Kama kawaida, mtazamaji wa Diaspora TZ, nimefika hapa Kinyerezi Mbuyuni kupiga story na mwanangu ambaye ni producer mkubwa ambaye tunaona kwamba anajihusisha sana na muziki wa hip hop, lakini anafanya na muziki mingine, na nipo hapa kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na kazi na vitu vingine vingine kuhusiana na maisha na lifestyle like
Woza woza, itakuwaje?
kama kaa fresh, ndugu yangu.
Kama kawa man. Yeah, fresh kabisa.
Yeah, mimi naweza nikawa nakujua, lakini watazamaji wa Diaspora TZ pengine walitaka wakutambue kidogo.
Okay, bwana, mimi naitwa Tin Cousin, ni producer, producer music kwa ujumla. Yeah.
Yeah, of course. Kwa nini sana mziki wa hip hop tumebezi huko, tumekaa sana huko, lakini so sana kwenye miziki mingine?
Ai bwana, kabisa mimi nimeanzia kwenye mziki wa Injili. Mimi nimepiga gospel, nimefanya hit nyingi sana. Na mbali na hip hop ninafanya bongo flava pia. Ila hip hop ndo mziki ambao nadhani unajulikana sana sana sana. Yeah, nadhani hivyo.
Kidogo kuhusiana na historia kidogo ya wewe kama wewe personal kwa upande wa mziki uliingiaje ingiaje na pia kukutana na wanamziki kama hivyo ambavyo tumeweza kuongea kwamba unajihusisha sana na hip hop, ilikuwaje kuwaje?
Bwana, kwanza kabisa mimi nadhani ni mziki, yani mziki upo kwenye damu. Yeah, babangu, mamangu ni musician wote, mabraza zangu. Na kakangu anaitwa Steve White, kama watu watakuwa wanamjua, ni producer. Yeah, pia nimekuwa nikiwa studio. Kwa hiyo nadhani mziki upo kwenye damu. Yeah.
Yeah, mara nakuonaga una ukaribu sana na nguri wa hip hop au gwiji la hip hop, mimi namuitaga gwiji, anajitaga rapa wa taifa P Mawenge. Kwa nini ukaribu sana na P Mawenge si marapa wengine?
Ni brother ambaye anaheshimu, yani anaheshimu kitu tunachokifanya, pia ni chemistry. Mimi nikikutanaga na brother tunapiga hit kila siku. Sio P tu, wapo wengine sana, ila P amekuwa akinipa kipaumbele sana. Yani ukitokea mchongo tini, hey. Kwa hiyo nadhani ni chemistry ambayo imetuunganisha. Ndo
Tukizungumzia labda kwa upande wa labda kazi za hivi karibuni sasa ambazo umeweza kunini zikaweza kwenda mjini sana, kazi za nani, wasikilizaji ambao labda walikuwa kunini hawajazingatia sana, labda wanataka wajue kazi zako za hivi karibuni ambazo zimeenda sana, umezifanya kwa hivi karibuni.
Kuna ya Jigalo na Beka Title, kuna Sijiwezi ya Beka Title, kuna zipo nyingi, zipo nyingi, zipo nyingi, zipo nyingi. Kuna track mpya hapa Pawani inakuja. Kuna nyingine ziko nyingi sana. Ziko nyingi, ziko nyingi. Yeah.
Vipi kuhusiana na hii nani, tambo za viwango?
Tambo za viwango yani
Yaani ushiriki wako labda kama umeweza kushiriki tambo za viwango ya nani ya P.
okay. Chiki track number 4, Sunday to Monday to Sunday. Track number 4. Nimeproduce, mixing, mastering, kila kitu. Yeah.
Labda kwa ukiachana na producer, tunaona kwamba maproducer wengi licha ya kwamba wanakuwa na nini, wanakuwa wanafanya production, lakini pia ni watu ambao wanajihusisha na kuimba pia. Vipi kwa upande wako hilo, umelifanya, umeshawahi kulifikiria pia?
Yeah, na track zangu pia leo yenyewe nimeachia track, nafanya na rap. Yeah, nimeachia track yangu leo. Nadhani ndo mara ya kwanza naiongelea hapa. Sijafanya interview yote zaidi ya hapa. Yeah, inaitwa Chance. Yeah.
Naweza tukaishi kidogo.
Yeah, natamani tume njiwa akuletee salamu, mtoto mwenzio nimekwama kibinadamu. Inakungumu cha ajabu una tashosti SMS nimekuchumvi moji vyako makofi. Simu zangu hawakoti sani kupe nini maana unakataa mpaka noti. Imikodi mipens pens mikoti nijilipue mikato ya kichizi boti mtoto na mwanya uhitaji toothpick. Kuna namna nakuita na uitiki.
Mimi nashangaa. Okay, oh, yeah.
Bwana, oh yeah. Bwana, huyo ni Tin Cousin, alikuwa akipiga nani kidogo akapela kidogo hapo kuhusiana na kazi yake mpya ambayo ipo nani imeweza kuachiwa hii leo, na hapa ameweza kufunguka exclusive kutokana na hiyo kazi yake mpya.